Nadhani kila mmoja amekuwa anaona matendo na maneno ya wachambuzi. Mimi nadhani pia wachambuzi hadi wanapata mamlaka ya kuchambua kwenye redio, kwenye TV. Mimi nadhani kuna wahusika waliowafikisha pale. Vipindi vya redio this time vimekuwa kama vipindi vya taarabu. Ukisikiliza michezo ni michambo. Michezo imekuwa kama michambo. Ukimsikiliza mchambuzi unajiuliza, huyu mchambuzi anachambua au anaimba mashairi ya taarabu? Wachambuzi wamekuwa waimba taarabu. Wamekuwa hawaangalii maneno yao kiasi gani yanaenda kutengeneza chuki mtaani. This time imekuwa shabiki wa Yanga ukienda kwenye mechi ya Simba unatolewa na wengine wanapigwa. Shabiki wa Simba akienda kwenye mechi ya Yanga anatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya waandishi. Waandishi wanatujaza chuki. Kwa sababu kama mwandishi ungekuwa unalifanya hili swala kwa niaba ya familia yako, ungefanyia nyumbani kwako, angekusikiliza ndugu yako. Kama unatoka on air unakuja kutujaza sisi upumbavu, unakuja sisi kutujaza chuki mtaani, hali ikiwa sisi mashabiki wa Simba na Yanga, shabiki wa Azam na Singida, shabiki wa Coast, shabiki wa Namungo, mtaani tunaishi familia. Kuna mashabiki wameoana, shabiki wa Simba kaoa shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga kaoa shabiki wa Simba, shabiki wa Azam kaoa shabiki wa Simba. Ina maana kuna familia imetengenezwa kupitia mpira. Mwandishi unatoka unaenda kutengeneza chuki kwa maslahi yako binafsi, unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Naomba ili swala mamlaka inayohusika TFF na bodi ya ligi waliingilie kati. This time waandishi wa habari wamekuwa wanatumia platform za redio na TV kuexpose chuki zao, kwamba mimi nilienda kuomba nafasi kituo fulani cha timu, labda niwe meneja, niwe msemaji, wakaninyima, basi mimi nawachukia. Chuki zangu naenda kuwachonganisha ile timu na watu wengine. Sio sawa. Mpira wetu wa Tanzania hujafika huko. Kuna watu wamepambana kufikisha hii ligi ilipofika. Hakuna ligi duniani iliyowahi kupanda nafasi kama ligi na migogoro. Ndoto za mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia ni kuifikisha hii ligi nafasi ya kwanza Afrika. Kwa nini tunataka tukwamishe jitihada za rais wa TFF, jitihada za rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa matakwa yako binafsi mchambuzi, kwa chuki zako binafsi? Kwa kuwa wewe ni meneja wa kipindi, kwa kuwa wewe ni mchambuzi mwenye followers wengi wa Instagram, unatumia platform ya redio kuutukana mpira wa Tanzania. Sijapenda hichi kitendo. Naomba mamlaka ya TFF na bodi ya ligi iliangalia hili swala kwa jicho la pili, linakwamisha mpira wetu wa Tanzania. Yaani tunavyozungumza na nyie ndugu waandishi wa habari, kuna wachambuzi wapo kwa niaba ya kugadi kwamba timu hii tutaisemea hivi vizuri, timu hii tutaisemea vibaya, hata kama wakifanya jambo zuri. Natoa mfano mdogo nautoa. Ally Kamwe kila anachofanya kwenye ligi ya Tanzania ni kosa. Kila anachofanya Ally Kamwe kwenye ligi ya Tanzania ni kosa, hata kama ni jambo jema. Anaambiwa ametoa kauli sio ya kimichezo, anaambiwa anatengeneza migogoro. Kwani hakuna kanuni ya kuwafungia vipindi vya redio ambavyo vinaanzisha migogoro kwa mashabiki na wanachama wa timu? Nadhani jana mlikuwa waandishi ni miongoni mwa watu mlioshare story ya Ahmed Ally. Anaifananisha Azam FC kama nzi wa chooni. Nadhani nzi wa chooni kila mmoja anamjua. Ni dharau kiasi gani aliyoonyesha kwenye mpira wa Tanzania. Ni dharau kiasi gani ameionyesha Azam Football Club. Anaifananisha na nzi wa chooni. Sikuona chapisho la mwandishi hata moja akikemea kile kitendo. Na ilionekana Ahmed Ally ameongea kauli ya kishujaa.
Ni kwa sababu gani? Wanafaidika na kinachoendelea. Mimi nachokiomba kupitia press hii ni waombe wenye mamlaka wamwangalie Ahmed Ally kwa jicho la pili. Na kama wachambuzi mmeshindwa kumchambua msemaji wangu, mimi nipo tazungumza. Nashukuru Mungu kanipa kipawa cha kuongea na weredi mkubwa wa kufafanua mambo, nitalifafanua. Kuwaita wenzako sawa na nze wa chooni sio mfano mzuri na wala sio kauli ya kimichezo. Naomba mamlaka kupitia bodi ya ligi na TFF waifanyie kazi kauli ya Ahmed Ally, haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Nikuombe msemaji wangu Ahmed Ally, umekuwa unatoa maneno mengi ya hovyo, kwa kuwa hakuna anaye kushurutisha, hakuna ambaye anafuatilia mambo yako. Umekuwa huru kuongea chochote unachojisikia kwenye ligi yetu. Kuwafananisha wenzako sawa na nzi ya chooni kwangu sio kauli ya kimichezo. Utoke Ahmed Ally kwa njia uliotumia kuwatukana Azam na kuwadhalilisha. Mimi kama mdau wa soka, utumie njia hiyo hiyo kuwaomba samahani, otherwise tutadili na wewe. Mimi ni shabiki kiukweli, nina uwezo wa kumfungulia kesi TFF, nina uwezo wa kumfungulia bodi ya ligi kwa sababu sijafurahishwa na kauli zake, sio za kimichezo. Pili, kupitia kauli zake anatudhalilisha, kwa sababu unapokuwa msemaji wa timu unachokifanya inaonekana ni timu ndio imekutuma, kwa sababu wewe ni mwakilishi. Unataka kuniambia zile kauli za kipuuzi alizotoa Ahmed Ally za kuwafananisha wenzake sawa na nzi wa chooni, ametumwa na watu, timu ndio imemtuma afanye vile? Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira nimeona kitendo alichokifanya Ahmed Ally sio cha kiungwana na sio cha kistaarabu. Nitumie platformu hii kumwamuru aombe samani. Ndugu waandishi, nitumie fursa hii pia kushukuru TFF na bodi ya ligi kwa baadhi ya busara wanazotumia kwenye kuongoza mpira wa Tanzania. Niwapongeze, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri ambayo kila mmoja anaiona. Na pia nitumie fursa hii kuwasihi watu wa siasa, msije mkawa kama Elibariki Kingu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Yanga, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Azam, ushabiki wako ubaki moyoni mwako, kwa sababu wewe uko pale kwa niaba ya kuhudumia kila mtu. Unapoweka ushabiki wako hadharani, unaweka watu matatani. Ndugu waandishi, nipende kutoa fursa ya maswali leo. Kwa mimi nimeishia hapa.